Kwa moja tuende kwa Dr. Dominita Kombe, bingwa wa magonjwa ya saratani, akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Dr. Kombe anashughulikia masuala ya kuelimisha jamii na kupima saratani katika jamii. Asante sana Dr. Kombe kuweza kuungana nasi. Moja kwa moja niulize, tumesikia taarifa ya David Wafula. Wanaume wanakuwa wanaogopa kuzungumzia swala hili, wanaogopa kwenda kupima kwa sababu wataonekana wadhaifu. Kwa nini?
Ni kweli kabisa, katika utamaduni wa Kiafrika wanaume wanaona shida sana kuongea habari za saratani ya tezi dume kwa mfano, kwa sababu kwanza ni sehemu za siri ambazo zinawafanya waone aibu, na hasa anapokuja sasa akakuta ni mwanamke.
Aibu inatoka wapi Dr. Kombe? Ni kwa sababu ya jinsi
Ni utamaduni tu jinsi ambavyo
vipimo vya tezi dume vinavyofanywa ndio wanaogopa kwamba vinafanywa kwa sababu vinagusa maeneo nyeti.
hiyo ni mojawapo. Hiyo ni mojawapo, lakini hata hivyo vipimo vingine vya damu sio tatizo. Lakini pale ambapo huyu mtu anagundua kwamba ana tatizo la saratani ya tezi dume, ni kwamba kwa kweli wanaona aibu sana kuendelea na tiba, na sababu inayopelekea kuona aibu
Kwa nini? Aibu yake, aibu ni nini? Kwa sababu ni hatari, sio?
sio hatari pase, ila kwamba anapopata tiba zozote zile, hata tuseme zile sindano na vidonge ama operation, ni kwamba anakuwa impotent, anakuwa hana nguvu za kuendelea tena na kufanya mapenzi, kufanya ngono. Kwa hiyo kidogo inamfanya mwanaume anasema afadhali nife kama mwanaume kuliko nikae nipoteze wanaume wangu. Na hicho kitu katika
Kwa hiyo akitibiwa nguvu zake nguvu za kiume zinarejea au ndo zinaondoka kabisa?
zinapungua au zinapotea kabisa au zinaondoka kabisa.
Na hakuna jinsi
Kwa hiyo akipata hakuna jinsi, yani ni kwamba akipata upasuaji ni kwamba ile ni surgical castration. Akipata dawa za sindano na vidonge nayo ni medical castration. Kwa hiyo kote kote inakata, anakosa nguvu, anashindwa. Unakuta unajua tena utamaduni wa Kiafrika, ana mwanamke labda mdogo, anaona hapana.
Lakini Lakini ukiwahi kupima na ukapata tiba, nguvu za kiume zinapotea pia.
Hapana, inategemea sasa ni tiba ipi. Kama amepata upasuaji inawezekana 50-50 akapoteza nguvu. Labda kama amepata ile mionzi ya kuchimbia, ile gold seeds, kidogo inaweza ikapreserve. Inategemea pia na hatua ya ugonjwa, inategemea na madaktari wanavyofanya, lakini kwa ujumla wake ni kwamba tezi dume mwanaume anapoteza zile nguvu kidogo, na hicho kitu kinamfanya hafurahii kabisa kutibiwa.
Kwa hiyo Dr. Kombe, tuweke nguvu zinapotea kidogo au zinapotea kwa kiasi kikubwa?
Ndivyo inavyokuwa.
Maanake watu watakuwa wanaogopa hata kwenda kupima.
Kwa kiasi kikubwa ni ukweli, kwa kiasi kikubwa.
Na sasa mnapofanya kampeni mnawaambia, mnahamasishaje wanaume kujitokeza?
Lakini kupima Tunapofanya kampeni ni kwamba kwanza mtu awahi, na akiwa labda amejua kwamba kwenye familia yake kuna mtu mwenye tatizo la saratani ya tezi dume, inambidi yeye aanze kufanya uchunguzi miaka 10 kabla ya yule mtu alivyopata saratani yake. Na akigundulika mapema, ndio hivyo nasema atapata tiba ambayo inaweza ika preserve ile function, kwa hiyo akawa vizuri. Lakini mara nyingi sana Watanzania wazee wetu hawa wanakuja wakati imeshakuwa na dalili za magonjwa, hatua zilizoendelea. Kwa hiyo unakuta hata mara nyingine kama huyo babu nimemsikia huko Kenya, bahati mbaya hawezi kutembea, na wanakuja katika hatua hizo 80% na kuzidi. Kwa hiyo inakuwa shida sana kumpa tiba ambayo itamsaidia for sure.
Nashukuru sana Dr. Dominita Kombe, bingwa wa magonjwa ya saratani, ukiwa katika studio zetu za Mikocheni hapa Dar es Salaam. Asante sana. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London.